Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, kusema ukweli, Oga Obinna is such a vibe, a kind person and a generous person. Amekuwa akiwasaidia wale ambao wamekuwa in need, na hivi leo Oga Obinna amewashangaza Wakenya baada ya kuadopt another daughter anayefahamika kama Rosie, na si mara ya kwanza Oga Obinna kuweza kuadopt mtoto. Few days ago Oga Obinna aliadopt another child anayefahamika kama Chantel na pia akaweza kumwadopt Promise, na hivi sasa Rosie, sasa wamefika watatu. Na kama mjuavyo, Oga Obinna ana watoto wanne, is a single dad na amekuwa akiwalea vyema kabisa. Hii inaonyesha kwamba Oga Obinna anapenda watoto sana, ndiposa akaamua kuadopt such a beautiful soul, Rosie. Angalia jinsi ambavyo huu mtoto anafurahia sana kuwa katika familia ya Obinna. Na hii video ambayo aliweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media iliweza kupokelewa vyema kabisa. Kama kuna huyu kaka anaitwa Muigo Buo alikomenta kusema, "Unaweza adopt a grown up Obinna please, I promise I can't misbehave." Na kuna huyu anaitwa Blessed Michelle Ndambuki, "I don't know if I am the only one who loves Obinna because of his big heart, ama tuko wengi, father to many and brother to many. More blessings your way, Obinna and the Obinnas." Naina Dams naye kasema, "Be blessed, Obinna, but you have lost weight, sir, don't forget yourself." Another one who goes by the name James Aromondi kakomenta kusema, "Jokes aside, Obinna is a good example of human being we should all emulate." Immaculate Njathi kasema hivi, "Obinna TV show na hii bill that was passed about close down of children's home, what are your plans na hawa watoi?" Huyo kaambiwa kwamba Obinna anachukua watoto na kuwa personally wake. Guys, ukiangalia vyema kabisa Obinna amekuwa akifanya juu chini kuweza kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Ni hivi tu mwaka aliweza kumsaidia demu wa Facebook na kumfanya kuwa very much popular hapa Kenya, na amekuwa akifanya vyema kabisa tangu aweze kushikana na kupiga kazi pamoja. Guys, what's your comments about this?